Awali ya yote pia na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amefanya kongamano hili lifanikiwe, kongamano hili lionekane kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Songwe. Mimi niwashukuru sana viongozi wa jukwaa la walimu ngazi ya taifa, mkoa pamoja na wenezi wetu kwa ajili ya kutoa semina hizi nzuri za maana. Nilikuwa nanong'ona na mwenzangu pale kwamba walipokuwa wanasema elimu ni bahari na elimu haina mwisho, maanake ni kwamba kila siku tunajifunza. Unaweza ukawa umejifunza elimu ya darasani ukawa na degree hata ukawa ni doctorate, lakini kuna vitu vingine ambavyo unakuwa hujavijua bado. Sasa tunapojifunza mambo ya Chama cha Mapinduzi na falsafa yake na itikadi zake, tunajikuta tunapata elimu ya kutosha inayotusaidia sisi kama makada kukilinda chama chetu. Mimi ninachokijua, walimu wanakilinda Chama cha Mapinduzi. Toka mwanzo walimu ndio walinzi wa hiki chama. Kama kuna watu wanataka kukipotosha na kuharibu, lakini walimu wamekuwa ndio walinzi. Mmesema kwa sifa zote za watu wanaofanya mambo yote yaliyoko duniani, asilimia kubwa yale yote mazuri yanafanywa na walimu. Kama ni ulinzi unafanywa na mwalimu. Kama ni udaktari unafanywa na mwalimu akiwa shuleni. Ni mlinzi, ni daktari, anawalinda watoto, anawafundisha, anawalea. Yeye mwenyewe ni patroni, yeye mwenyewe ni matroni, wenye makamasi anawatoa yeye. Mwalimu ni kila kitu, yeye ndio yaya, yeye ndio nani, kila kitu anakifanya mwalimu. Kwa mantikio, kama mwalimu anaweza akalea vile, Chama cha Mapinduzi pia kinaweza kikalelewa na walimu. Walimu walioamua kwa dhati ya mioyo yao kwamba hiki chama ni cha kwetu. Kwa maana hiyo, mwalimu anaweza kakilinda chama mahali ambapo chama kinadharaulika. Mwalimu anaweza kafafanua na kuwaelezea wale ambao hawaelewi kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya nini. Anaweza kafafanulia akawaelewesha. Wale ambao wanalialia wanaona kama chama hakijawasaidia, akaonyesha njia kwamba wewe nenda mahali pale, wewe utasaidiwa, kamuone mwenezi. Kama kuna jambo lolote, kamuone mama yetu. Mwambie kama kuna jambo lolote, tunaenda tunalifanyia kazi, anasaidika. Kwa mimi walimu niwapongeze sana. Kwanza kwa mwitikio mkubwa na umoja wenu ambao mmeuanzisha huu. Ni kweli Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kushika dola miaka nenda rudi. Na hakuna mbadala wa Chama cha Mapinduzi, nyie ni mashahidi. Ukiangalia hata vyama vya upinzani ni kama vinakuwa tu bado. Vingine vijaribu kukua kuwa tena vinaanza kutambaa, vimepata ulemavu. Yaani ni mambo ya ajabu sana. Manake wewe una mtoto unamkuza, unataka aanze kutembea, umpeleke shule, unashangaa tena anarudi kwenye matope. Anaanza kugaragara, inabidi urudi tena kumuosha. Uanze kumsafisha ili aanze kuiona njia. Sasa huyo mtoto unaweza kumwambia lea wadogo zako hapa wakati anagaragara kwenye matope? Hawezi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaweza kikaliongoza ili taifa siku zote, kwa sababu hakuna chama mbadala. Vinajifunza, vina bipubipu tu kidogo, vikikomaa vina labda miaka si 100, 200, sijui, anajua Mungu. Lakini kwa macho yetu na kwa jinsi tunavyoona hakuna chama mbadala, hakipo. Maana hata vyama strong katika Afrika ukiangalia ni Chama cha Mapinduzi ndio chama strong, na hiki chama kiko kwa wananchi. Unajua kuna vyama vingine viko juu juu vinaelea, viko juu juu vinaelea kama meli inavyotembea baharini, vinaelea juu, havijagusa chini kwenye mizizi. Lakini Chama cha Mapinduzi kiko kwa wananchi wenyewe, kinaanzia chini kwenye mizizi, kinaanzia kwenye mashina na matawi, ndiko kiliko Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hiki chama kinaonekana ni chama cha wanyonge, kwa sababu kinatetea watu kutoka chini ndio kinapanda. Lakini vyama vingine viko juu juu tu, utakuta hata ndio maana wanatafuta hata wagombea wa serikali za mitaa walikuwa hawapo, maana wao wako juu juu kule kule kule, huku chini walikuwa hawana, wakati sisi huku ni wengi. Chama cha Mapinduzi kina mizizi. Kwa hiyo walimu, yani ninyi ndio watu sahihi wa kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola, na kwa sababu ninyi mmeajiriwa kwenye serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, yani nyinyi mna mambo sahihi ya kukitendea haki chama chenu. Na mimi naona kwa historia yetu kama Tanzania, kwa wale waliosoma marais waliochaguliwa ambao wameongoza taifa hili, walimu professional mimi niliowaona ni watatu, na mwingine ni mwalimu kwa sababu mke wake alikuwa mwalimu. Si waliungana mwili mmoja, Mama Salma Kikwete na mume wake. Ukiwa mwili mmoja na mwenzako, si mnakuwa wote walimu? Kwa Kikwete alisema na mimi ni mwalimu kwa sababu Mama Salma Ni mwalimu. Kwa hiyo tunaona walimu, marais wanne walikuwa walimu. Akianza baba wa taifa, mwalimu. Mzee Mwinyi, mwalimu. Kikwete, mwalimu. Magufuli, mwalimu. Mkapa mwandishi, mwalimu. Journalist mwalimu. Si ndio? Yeye alikuwa kote kote. Nchi hii ya Tanzania misingi yake ya uongozi, na ndio maana inaenda vizuri, ni kwa sababu waongoza asilimia kubwa ni walimu. Lakini hawa walioko madarakani, walimu wanaoajiriwa wanaajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani yake inasema walimu waajiriwe wangapi? Kwenye ilani yake inasema shule ziongezwe kiasi gani? Kwenye ilani yake inasema kutakuwa na chakula cha wanafunzi shuleni. Ile ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, inatekelezwa na walimu. Kwa maana hiyo walimu wanatakiwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada. Ninawapongeza kwa dhati ya moyo wangu kabisa kwamba ninyi haya mnayoyafanya, yani mnamtendea haki Mtanzania, mnamtendea haki hata Mungu aliyeweka kwenye hili taifa. Taifa zuri ambalo halina mikorombwezo mingi, halina mambo ya ajabu ajabu. Ni tupepo tudogo tudogo ambacho tukikemea kidogo tu kamedondoka kule. Yaani unajua kuna mapepo mengine mpaka ukaalike waombaji. Lakini tupepo hutu tudogo tudogo ni chini. Taifa linaendelea, linasonga. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa sababu ninyi mmekuwepo kwenye serikali ya awamu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya jinsi ambavyo chama kinaendesha serikali yake. Kumekuwa na amani kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaendesha serikali yake vizuri. Tunaye rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninyi wenyewe mmeona jinsi anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Miradi ya kimkakati mingi sana imetekelezwa kwa sababu ya jinsi ambavyo amelelewa kwa maadili ya Chama cha Mapinduzi. Tumejifunza, wametufundisha wenezi pale, unatakiwa kuwa mwaminifu kwa chama chako na kwa serikali yako. Unatakiwa kuwa mwadilifu, unatakiwa kusema kweli. Kwa hiyo kama miradi imekuja, ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kada, lazima utasimamia vizuri. Unapokuwepo shuleni, kama kuna ukengefu wote, wewe utasimamia vizuri kwa kuonyesha njia, kwa sababu wewe ni kada na ni kiongozi. Utajisikia vibaya kwamba serikali yako imetoa fedha alafu fedha zinatumika vibaya. Kwa hiyo ninaamini ninyi walimu wangu mtafanya kazi nzuri sana. Na tunakwenda 2025. 2025 hakuna uchaguzi wa kupuuzia, hakuna uchaguzi mdogo. Na wenzetu kwa sababu wanapenda chaguzi zile za juu ndio watajipanga zaidi. Hizi za chini walikuwa wanaona kwamba si kitu, lakini zile za juu ninaamini watajipanga zaidi. Lakini kujipanga kwao, sisi bwana, sisi tulishajipanga kutoka chini na wananchi ndio tunao. Kwa maana hiyo mimi niwaombe walimu, niwaombe kwa dhati kabisa kwamba ninyi shirikianeni kwa pamoja kama sasa tuwe na upendo, ili mgombea atakayewekwa wa Chama cha Mapinduzi akashinde kwa kishindo. Sisi tunaye mgombea mmoja kwenye nafasi ya rais, lakini nafasi zingine hizo watakuja, maana huwa wanakuja wengi tu. Wala hakuna mtu anayeweza kujisemea sasa hivi kwamba ni yeye. Sio yeye. Maana hata mgeni maalum amewaambia kwamba mkagombee. Mkagombee udiwani, mkagombee ubunge. Si anatoa ruksa jamani. Wakati ukifika unaenda unagombea. Ila kama mtu yupo madarakani, usimuingilie. Hapo unakuwa umekiuka kanuni zetu. Yule aliyeko madarakani akimaliza muda wake, kipenga kikilia, wakisema mpye kuchukua fomu, kila mtu ataenda kwa mguu wake. Atakayetembea miguu mitatu, atakayetembea miwili, atakayetembea mmoja, hivyo. Unachukua fomu, unarudisha fomu. Atakayechaguliwa anajua Mungu na wajumbe. Yaani anajua Mungu na wajumbe. Na wajumbe ndio watakaojua nani atakuwa nani. Lakini kwa nafasi ya rais, sisi wana CCM tunaye huyu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe wana Songwe, niwaombe sana, kura za Mheshimiwa Rais zikawe za kishindo zaidi ya zile zilizokuwepo za serikali za mitaa. Tukaongeze nguvu kuwashawishi wenzetu. Ninajua wako walimu wengine mnao huko mashuleni ambao angalau wanawazawaza kwamba labda huku na huku. Warudisheni kwa upendo. Chama cha Mapinduzi chama chenye upendo, warudisheni kwa upendo, kwa amani, kwamba huku ndiko kuliko sahihi.